Watoa huduma za afya, tumieni jukwaa hili kujadili namna bora ya kuboresha utoaji huduma bora za afya na kupunguza upungufu wa vifaa uliopo kwenye maeneo yetu, kuboresha miundombinu ya afya na kuongeza ufikivu wa huduma kwa watu wote, hasa katika maeneo ya vijijini na wenye uhitaji. Tumieni pia jukwaa hili kujadili mbinu mbalimbali za kuimarisha mifumo ya afya kama vile maendeleo ya uwezo wa kitaasisi, usimamizi wa rasilimali zote, watu na fedha, na uboreshaji wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini la pili, kuwa na mkakati wa kukabiliana na magonjwa. Kwa hiyo tumieni jukwaa hili kwa kuweka mikakati ya pamoja ya kupambana na magonjwa ya mlipuko, magonjwa kuambukiza na yale yasiyoambukiza, pamoja na magonjwa mapya yanayojitokeza kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa au mazingira watu walipo. Haya ni muhimu sana kwenye mjadala wenu mkayawekea mpango mkakati wa namna ya kukabiliana nayo. Lakini pia wadau wa sekta afya ndani ya jumuiya, shirikisheni, shirikianeni, wekeni msimamo wa ushirikiano katika kutoa elimu, teknolojia na ubunifu kwa lengo la kuimarisha mafunzo na elimu kwa wahudumu wa afya ili kuboresha ujuzi na maarifa yao ya kuhakikisha huduma za afya zinatolewa kwa kiwango cha juu na kwa ufanisi. Aidha, hakikisheni kwamba mnajumuisha teknolojia zote mpya na mbinu za kisasa katika huduma za afya kama vile matumizi ya teknolojia ya habari mawasiliano ICT na maendeleo ya teknolojia ya matibabu ambayo kwa sasa tunaona yanaanza kutumika kwenye maeneo yetu ya utoaji huduma. Kwa mfano operation, zamani ilikuwa lazima visu viandaliwe kwa ajili ya operation, lakini leo teknolojia imekuja, unaweka tundu tu unafanya procedure yote huko ndani. Haya ni mabadiliko makubwa ya sekta afya ambayo yamefikiwa. Kwa nendeni mjadili, wekeni mipango yenu, fanyeni maboresho kwenye huduma muhimu kwenye sekta ya afya. Nne, kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Hili jambo muhimu sana. Mmekutana hapa kwa kanda ya Afrika Mashariki, mtajadili mambo yenu yote, lakini moja kati ya ajenda muhimu ni kuimarisha mahusiano ya kikanda. Katika majadilio yenu kupitia jukwaa hili, hakikisheni mnaweka mikakati ya kuimarisha ushirikiano huo kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki kama ndugu moja, na mbadilishane maarifa, uzoefu na mbinu bora za kufanikisha malengo ya pamoja na afya katika kanda. Lakini pia fungueni milango ya kutembeleana, watu kuja kuona, kushiriki namna bora ya kutoa huduma za afya.
Tumekuwa tukipokea maelekezo yako kutoka kwa rais ambayo umetupa, yanayotoka kwa rais, namna gani tunaweza tukahakikisha private sector inafanya kazi zake vizuri kwenye nchi hii. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yako uliokwisha kutupa tunaenda kuyatekeleza, na kama ambavyo amesema mwenyekiti wao, tumejipanga kupitia katibu mkuu wa Wizara ya Afya, tumejipanga kwamba wakati wote tutakuwa tunakutana, lakini wana matatizo yao. Ninataka kutumia fursa hii kuwaambia kwanza, kupitia wewe tumekuwa tukipokea maelekezo mengi ya rais wetu, na rais wetu anawapenda sana na anaitegemea private sector sana. Lakini niwaambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie mimi na Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama tukishirikiana na katibu mkuu na watendaji wengine, maelekezo yako na mambo yote unayotuambia tuyafanye ili kuhakikisha private sector inasimama ndani ya Tanzania, tunakuhakikisha hatutakuangusha Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tutaendelea kutekeleza maelekezo yako.
Na kikubwa zaidi tumeweza kuongelea kuhusiana na referrals, jinsi ya kuweza kurefer wagonjwa na utalii tiba, ili watu wote duniani waweze kuja katika hospitali zetu na kuweza kupata tiba na kupata utalii, naita utalii tiba.
Na watu wengine waweze kulifaa kutoka nchi mbalimbali, walifaa wagonjwa wao kuja kutibiwa katika vituo vyetu hapa nchini. Kwa hiyo tunazungumzia jinsi gani tuweze kuviweka viwe vya kisasa na vya ubora wa hali ya juu.